Kuna vitu kibao mtaa wa uswahilini watu wanafanya ya waogopo. Kwa nini ukimwangalia mkubwa utasema kama mtoto, ukimcheki mtoto mtaa wa uswahili kama mswahilini mtaa wa uswahili.
Ama kweli kipofu ni njia. Sasa anko, wewe nikamia hapa nafagia fomu kuja kaa hapo. Muone kwanza, na kwanza naamba vidole yake. Mimi hapa nafagia, basi nyanyuka. Nakwambia kiustaarabu kama mjomba wangu. Nyanyuka anko wangu, nimekuita mpaka kwa Kiingereza. Nyanyuka kakae kule mimi nifagie. Toka hapo mimi nafagia.
Kwani wewe unaona hapa mimi ninafanya nini kwani? Eh?
Sasa wewe umenena mimi hapa nafagia afu ukaja kukaa hapo hapo.
Wewe unajua kwa mnachokifanya mimi hapa? Haya mambo ya Kichina haya, ninajifunza nangu China, nataka nikatengeneze madaraja huko na ni huko. We fanya kungeni huko, tafute lawama, umesikia wewe mtoto wewe? Alafu uwe na heshima wewe. Unapilola mtu mkubwa amepikala, si kwamba unatangola tangola maneno sele wewe. Sawa? Nataka kujifunza Kichina hapa, nje nataka na mimi nitengeneze madaraja huko. Wakiniambia watu atengeneze madaraja, nje ninajua. Sasa wewe unaona mimi ninafanya ujinga? Alafu uwe na heshima wewe mtoto, umesikia? Unapoona watu wakubwa walipikala wanafanya mambo yao, usianze kutangola tangola mambo yaseleweka.
Yaani kuna muda mwingine unatafutaga sababu mwenyewe. Wewe unapenda shari kila siku. Basi nyanyuka, nimekwambia kiustaarabu. Yaani nimekuita mpaka jina la Kiingereza. Nyanyuka, nyanyuka kakae kule, mimi hapa nafagia. Wenyewe unaofanya hapo si uchafu tu kama uchafu wengine. Mimi nitafagilia ni uchafu wako. Yaani mimi nafagia nitakuachia ufagie hapa.
Mgonjwa zimu. Kwani wewe mama yako nakufundisha mambo mabaya wewe? Mbona unakuwa una adabu na watu? Hmm? Alafu wewe usione kwamba hiki kibanda mnachikala hichi. Nilikitoka mimi huko Ntange huko mpaka kufika hapa nje nimejenga. Huyu nalola mama yako huyu. Njami alikuwa naikala kwangu. Umuulize mambo alikuwa anafanya huko. Mbona mimi nikamvumilia? Wewe kufagia, si ufagie huko mpaka ufagie hapa. Sehemu zote hizi.
Ukijiheshimu wewe na mimi ndo nitakuheshimu. Kwani wewe mimi sinafagia hapa, kwa nini ukaja kukaa hapo? Unadhani mimi nitakuheshimu kwa staili hiyo? Yaani wewe kuna muda mwingine unataka mwenyewe usiheshimiwe. Mimi nataka nianze kufagia hapa nilipoanza. Ndio maana nakwambia wewe hapo utoke. Kwani wa nini usitoka wewe ukaenda kukaa kule afu ukafagia hapa nikimaliza ndio tena hapa mimi nikamaliza kule.
Njoo waone wa China, njoo waone wa China. Njoo waone.
Au washina shaona sana tu. Basi fagia wewe, chukua hiyo fagia.
Kama mtoto ukimcheki mtoto
Huyu mtoto hana akili huyu eh.
mtaa wa uswahili.
Sasa ngoja aje mama yako. Alafu nitakapimwambia hapa. Siku lingine ninakukang'ota akukute hapo unalia hapo. Lofa wewe. Niletea tu usabwada nangu nalola nani kutaka tu kujifunza Kichina kunione dongo.
Kuna vitu kibao mtaa, oh. Kuna vitu kibao mtaa wa uswahilini watu wanafanya ya waogopo, sijui kwa nini ukimcheki mkubwa oh. Utasema kama mtoto ukimcheki mtoto yani.
Karibu udugu wangu.
Haina haja karibu ndugu wangu. Mimi na yeye kama mtu na nini na ndugu yake, si unanielewa?
Nalielewa udugu.
E, mimi naye tumeshibana. Kwa hiyo kuna dude limenikaa hapa linanifukunyua, shogangu linanifukunyua. Nilitamani hadi usiku kukuche. Si unanielewa?
Kuna nini tena?
Huyo konde wa kunitaka mie shoga yangu, huyo kaka yako.
Kakaangu akutake wewe, mmeanza lini hizo tabia?
Kaka yako ananitaka kwa taarifa yako. Juzi kanikuta huko barabarani, ananiambia ho, unavyokujaga pale nyumbani mimi unanitia amsha amsha, sijui mtoto una kitako fulani hivi, mtoto rangi, mtoto wa kitanga, nakwambia ananitaka.
Upo?
Mbona hizo habari kwangu ngeni? Ndio kwanza nakusikia wewe unaniambia kama haya. Mmeanza lini hizo tabia mpaka kakangu akutongozea wakati wewe kama dada yake? Na wewe unakuja unanifuata mimi udugu wako. Maana yake nini kukutongoza wewe tena?
Kaa na familia yako, ongea nayo.
Yaani kakaangu mimi Konde akutake wewe akati anajua kabisa kwamba wewe udugu wangu. Anaanzaje kukutongoza kama wewe? Usi kama dada yake jamani.
Na ndio umwambie ananitaka kwa taarifa yako.
Haya udugu wangu mimi nitaongea naye huyo kakaangu. Maana naona kama ananichanganya vile. Maana wewe hapo rafiki yangu udugu wangu. Leo akutongoze jamani. Si dada yake wewe jamani. Huyo Konde kaanza lini hizo tabia za kuvurugwa yeye?
Na mimi mwenzako sina hata mnayo nini wako. Kiuyo konde wako. Mimi nakwambia nisha move on. Sitaki sasa hivi mambo hayo ya kufanyana fanyana eh.
Udugu wangu usijali, mimi nitakaa naye chini na nitazungumza naye. Hawezi kutuharibia urafiki wetu. Mimi na udugu wangu, pika pakua, tia neno usutwe. Anaanzaje kutuharibia mambo kama hayo?
Na ndio ukae naye uongee naye. Mimi ndio hilo shogangu nimekuletea hayo mambo, naomba ukae naye umuonye ndugu yako. Mimi habari hizo za nini sizitaki. Na hisi unanijua. Haya, mimi ngoja niondoke mwenzangu. Nimebandika maharage.
Kwanza nimechoka kabisa.
Kwa heri.
Nikakonde, akisimpite kitu jamani.
Mkubwa utasema kama mtoto ukimcheki mtoto, mtaa wa Uswahili kama Mswahilini, mtaa wa Uswahili.
Habari yako kaka?
Sega bwana we, mambo vipi?
Mzima za siku.
Ah, salama, habari za hapa?
Mungu anasaidia. Upo hapa hapa ndugu yangu?
Hapa hapa jikamo nami nilola hivi. Niliondoka mara moja tu nikaenda huko nani kuchijeje huko nje nimerudi. Umeona? Kwenda hivi kidogo nje kulola. Kumbe pale nje duka la msela wangu. Ngoja kwanza nikamsalimie kidogo.
Sasa.
Vipi lakini?
Mungu anasaidia.
Mambo na henda.
Mambo yanaenda vizuri.
Ete.
Bwana nimefungua kasto kangu hapa baba. Si unavyojiona hapo umeona? Kamenawili kamenawili.
Na inaonekana bwana we duka limejaa kweli.
Hela kamkopo hapo.
Sasa mimi hapa unajua nilipipita kidogo nikaona kukalamelo huku kuna kwaluza kwaluza huku. Nikaona ngoja kwanza niende hapa. Nikitaka unipe juisi, alafu uje nyumbani pale kuchukua baadaye hela.
Yule dada yako si alisema ngao umesafiri mara ukagi kaagi. Sasa mimi nitamkuta nani hata kama nikikukopesha?
Wewe una akili wewe. Sasa nimesafiri kwani hapa nimesafiri si nipo kwako hapa.
Sawa, nilikuwa nakutania bwana. Kasoda gani?
Nataka juisi. Wewe leta yoyote ile.
Baba hii hela baba. Sasa nije tena pale unikimbie na kuja kwenu hapa.
Wewe wala usijali. Wewe ukifika pale kama unikute mimi utanikuta dada atakupa hela, umesikia?
Sawa.
Wewe wala usijali, wewe msela wangu bana.
Sawa. Hiyo juisi na kutokea pwani.
Ngoja niondoke kidogo baadaye basi.
Sawa, nenda.
Haya.
Safari njema.
Duka lako kubwa.
Usije tena kukopa baba. Uje na hela kesho. Asubuhi umeanza mkopo tena. Mama yangu ukisikia kufilisika ndio. Haki ya Mungu. Duka ndio hivyo. Ila sio mbaya. Mwacha.
Kuna vitu kibao mtaa wa Uswahilini watu wanafanya. Yawa waogopo sijui kwa nini ukimcheki mkubwa utasema kama mtoto ukimcheki mtoto. Yani da changamoto mtaa wa Uswahilini. Yani da changamoto
We mtoto, naita muda wote hapa, kumbe upo chooni unashindwa kunitikia. Mama yako yupo hayupo?
Iulize nyumba ulioikuta.
Unajibu nini?
Iulize nyumba ulioikuta.
Nimekuuliza mama yako yupo hayupo, na mdai hela ya mchezo. Mama yako yupo hayupo? Nataka jibu moja tu.
Kwa nini hujanisikia nilichokwambia au vipi? Mimi si umenena hapa kisiki. Iulize nyumba ulioikuta, maana yake umetoka huko hata salamu hauna.
Wewe usinijibu mimi unavyojisikia wewe. Mwenyewe na watoto kama wewe nyumbani kwangu upo. Nataka nijibu jibu hili moja, mama yako yupo hayupo?
Uwe na watoto 900 au 10,000, mia inihusu. Wewe umekuja hapa, baada uanze na salamu kama binadamu wenzako unaanza. Mama yako nimemkuta hujamkuta, kama mamangu kafa utajuaje?
Eti sasa nataka kujua, nataka kusema kitu kimoja. Niulize nyumba, nisiulize nyumba, mwambie mama yako nataka hela yangu ya mchezo. Sijui unanielewa vizuri? Wenzake wote wametoa, bado yeye tu kila siku ananipa tarehe. Watu majina mawili nishayatoa. Sina mjadala, shamaliza.
We mama we, we mama we, jielewe, umeelewa? Umeelewa? Kwanza wewe sijui unashangaa binadamu gani? Hata kama ndio unachezesha mchezo, mchezeshaji gani mchezo ana hata yani mdomo hata nani? Ana hata adabu. Umekuta hapa, nisalimie basi niulize mama yako yupo hayupo. Ningekujibu kistaarabu. Sasa kwa taarifa yako mama akija simwambii na utajua wewe kama unamdai au wewe ndo anakudai. Kuhusu hela ya mchezo mwambie mama yangu aulize nyumba uliyoikuta. Umesikia?
Eh. Mfikishie ujumbe huu.
Kama mtoto ukimcheki mtoto,
Muone kwanza kiuno chake kanyigwaloachwa.
kama Mswahilini, MTAA wa Uswahilini. Kuna vitu kibao mtaa wa Uswahilini watu wanafanya, yeah. Hawaogopo kwa nini ukimwangalia mkubwa utasema kama mtoto.
Za asubuhi shoga yangu.
Safi tu, kwema.
Kwema, naona uko lele lele.
Basi unajua tena asubuhi kumekucha udugu wangu.
Ah, na kweli shoga yangu, mishemishe nyingi.
Karibu udugu wangu.
Shoga yangu, babu jinga inama ufikiri, mali yako inaliwa.
Una maana gani?
Si unanielewa? Bwana wako nimemkuta huko mtaa bondeni, yupo na kitoto kipotabo fulani hivi. Mimi siingii ndani shoga yangu.
We umemwonea wapi?
Si unanielewa? Nimemkuta huko mtaa pili huko. Sasa shoga yangu sijakumalizia wa ubuyu wenyewe tayari ushakimbia jamani. Mbona moyo mdogo?
Kuna vitu kibao mtaa wa Uswahilini watu wanafanya yawaogopo, sijui kwa nini ukimcheki mkubwa utasema kama mtoto ukimcheki mtoto, yani da changamoto.
Afadhali nilivyokuona hapo nje. Habari yako dada?
Safi, karibu.
Mimi sina shida, ile isipokuwa nimefika kumuulizia Konde yupo?
Hayupo.
Huyo kaka yako anajifanya chizi. Yaani katoka hapa kwenu kaja dukani kwangu kunikopa juisi, afu nakuja hapa ananiambia bwana pesa utafuta wapi nyumbani. Sasa hivi nakuja hapa unaniambia pesa nini? Huyo Konde hayupo. Kaenda wapi?
Hivyo una akili kweli timamu wewe? Wewe unamjua yeye? Mpaka aje kuambia hivyo uje hapa nyumbani. Unamjua mpaka mtu unamkopesha?
Sikiliza, huu mguu usiondoki bila pesa yangu. Umeshanielewa? Mguu usiondoki bila pesa yangu. Mwambie kaka yako huyo Konde anipe pesa yangu.
Nimekujibu hayupo.
Nitaondoka na wewe unajua.
Sawa, mimi ndo dada yake. Sasa mimi mambo ya kukopeshana na mimi yananusu kitu gani? Hebu nisikilize wewe. Naomba unisikilize vizuri. Mambo yenu yaishie huko huko. So unifuata hapa kunywa anywa yeye uje kuniambia mimi hapa nilipe hela. Wewe una akili kweli timamu wewe? Hebu jichenge huko.
Kumbe familia hii sio hii. Wamekaa kiutapeli tapeli. Kwa hiyo mimi juisi yani ile duka yenyewe tu la mkopo ile nimeenda kuchukua kausha damu huko. Nimeongezea msingi ili nifanye nini? Niendelee au ndio wanarudisha tena nyuma. Ah, maskini Arabi. Konde kanifuata, kaniambia hivyo, wewe ndio umemtuma aje kukopa juisi na akachukua juisi mbili, ya kwako na yake. Naomba pesa yangu niondoke. Mguu.
Wewe naomba usinichanganye.
Wewe msinitibue.
Umeelewa vizuri? Hebu niache wewe baba, vipi una matatizo gani jamani?
Hii pesa hii.
Huyu baba vipi jamani?
Kaa hivyo hivyo. Namwambia hivyo Konde, namkofoa hiyo macho yake.
Kama Mswahilini, MTAA wa Uswahilini.
Huu ni mtaa wa Waswahili tusaipa. Kuna watu wamevurugwa akili, kuna wengine ni makatili wenye majibu ya ovyo, wapo kibao, jichanganye uingia ngazao. Huu ni mtaa hauna gambamba, Utakalishwa chini ukiwa ushamba.